TANZANIA kwa almasi duniani ni nchi ya 82. TANZANIA kwa madini yanaitwa helium duniani ni nchi ya kwanza. TANZANIA kwa madini yanaitwa tanzanite ni nchi ya kwanza. TANZANIA kwa makaa ya mawe ni ya 78 duniani. Lakini TANZANIA hainufaiki sana na utajiri ambao Mungu alitupa. TANZANIA ina bandari nyingi, kuanzia Dar es Salaam mpaka Kanyara kuna bandari. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini TANZANIA hainufaiki na bandari yake, hainufaiki. Bajeti ya TANZANIA ya mwaka huwa inakuwa na upungufu wa kiasi cha trilioni 10.8 mpaka 11. Yaani bajeti, tunapopanga bajeti tunapata upungufu wa trilioni 10. Lakini tuna utalii hauingizi pesa za kutosha, tuna bandari haingizi pesa za kutosha, tuna uvuvi, tuna vitu vingi haviingizi pesa za kutosha. Nisikilizeni kwa makini. Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kwamba ili nisaidie nchi yangu, niepushe nchi yangu na mikopo, manake pesa hazitoshi, analazimika kukopa, si ndio? Ili niache kukopa, nitumie utajiri ambao Mungu amenipa, ili huu utajiri uchangie kwenye pato la taifa. Akasema bandari yetu inaingiza kiasi cha trilioni 7 tu kwa mwaka, na hata bandari ya Dar es Salaam konteina badala ya kukaa kwa masaa 24 inakaa mpaka siku 10 ndio itoke bandarini, yaani konteina moja. Wateja wanakimbilia bandari za jirani, mapato yanashuka. Akasema kwa sababu tumeshindwa, kwa sababu bandari yetu imeshindwa kuwa na ufanisi, ufanisi uko chini, nifanyeje? Mimi na mwenzangu tukatumwa kwenda India kujifunza bandari za India zinafanyaje kazi. Tulipokwenda kule tukakuta bandari za India zinaendeshwa na sekta binafsi, kwa sababu kuna changamoto moja. Kuna msemo kwamba mali ya serikali haina mwenyewe, watu wanasema hivyo, si ndio? Lakini ukimkabidhi mtu kama mimi au mwekezaji, afu kamwekea malengo, afu kama unambana, unaweza kupata fedha zaidi kama nchi nyingine zinavyofanya. Uamuzi uliofikiwa na serikali ni kwamba tutafute mwekezaji. Alikuwepo mwekezaji anaitwa Tix, alikuwa amekaa pale kwa miaka 20, tukamuondoa, tukasema tulete mwingine, akaletwa mwingine. Sasa utaratibu wa biashara hii unafanyika katika awamu ngapi? Nisikilizeni mtanielewa. Hii ni shule sasa hivi, na waeleze hili jambo ili mlielewe. Unafanyika kwenye hatua ngapi? Tatu. Biashara za kimataifa kati ya nchi na nchi zinafanyika kwenye hatua ngapi? Tatu. Hatua ya kwanza, nchi ikikubaliana na nchi nyingine, wanaandikishana mkataba au makubaliano yanaitwa MOU. Yanaitwa nini? Sema MOU. MOU, wazazi wangu, ni makubaliano tu ya kwamba tumekubaliana tutauziana kitu fulani. Mkitoka hatua hiyo, mnaenda hatua ya pili. Hatua ya pili ni mkataba wa makubaliano unaitwa IGA. Unaitwa nini? Sema na mimi IGA. Sema IGA. Kirefu cha IGA ni Intergovernmental Agreement, yaani ni makubaliano ya nchi mbili. Kwenye makubaliano ya nchi mbili mnakubaliana hivi, tumekubaliana, tunaingia sasa kwenye makubaliano, kwenye mazungumzo. IGA ni mkataba wa makubaliano ya kuingia kwenye mazungumzo ya mkataba. Mazungumzo tu kwamba timu ya TANZANIA na timu ya Dubai wakae. Kabla hawajakaa kuna mkataba mnaingia. Mkataba huu hautaji bei gani mtalipana, hautaji muda wa mkataba, isipokuwa kawaida unatakiwa udumu kwa miezi 10 na mingapi? 12. Ikizidi miezi 12 unakufa pale pale. Yaani mkizidisha miezi 12 unakufa.
Kwa hiyo lazima mmeshakubaliana ndani ya miezi 12. Kwa hiyo mkataba huu tuliosaini wa makubaliano ni wa miezi 10 na mingapi? Na miwili. Hausemi bei, hausemi muda. Kwa hiyo akija mtu akamwambia ni mkataba wa milele, sio kweli. Huu mkataba ni wa miezi 12. Nawaeleza kama mbunge wenu, mimi niamini. Tukitoka kwenye mkataba huo tunaenda kwenye mkataba wa utekelezaji. Hatujafika kwenye mkataba wa utekelezaji, wazazi wangu. Tuko kwenye mkataba wa hatua ya pili unaitwa IGA. Ule wa tatu bado. Wa tatu ni mkataba wa utekelezaji, kwamba mkataba huu utakuwa ni wa miaka 10 au 20 au 30, inasema kwenye mkataba wa tatu. Huu unaitwa HIGA. HIGA ni HGA, Host Government Agreement. Huo hatujasaini kwenye bandari yetu kwamba atatulipa bei gani, atakaa kwa miaka mingapi, bado. Tuko kwenye mkataba wa pili wa kukubaliana tuingie kwenye majadiliano. Lakini wanapita watu wanasema huu ndio mkataba wa mwisho. Sio kweli. Tumesaini mkataba kuruhusu tuingie kwenye makubaliano. Huo unaokuja ndio utasema miaka 10, miaka 20, bei gani, ambayo hayatajwa kwenye mkataba wa pili, yanatajwa kwenye mkataba wa tatu. Sasa kwa nini nawaeleza? Nawaeleza kwa sababu nataka mjue ya kwamba propaganda zinapita nyingi. Lengo za propaganda hizi za kuleta kuchonganisha nchi. Wazazi wangu, naomba tukubaliane kwamba tumesha saini mkataba wa pili tu, mkataba wa kuturuhusu tuingie kwenye majadiliano. Sasa serikali imefungua masikio, imesikia mnayoyazungumza. Hamtaki nini, mnataka nini? Serikali imewasikia. Yale mnayolalamikia inayaandika kwenye notebook kila siku. Kwenye mkataba wa tatu wataenda na mawazo yenu. Ndio maana waziri mkuu alisema yale yanayosemwa na wananchi serikali itayazingatia. Kwa hiyo kwa hivi sasa wanakuchosa, tulieni, tuko kwenye mkataba wa pili, hatujajadiliana mkataba wa utekelezaji wa bandari. Kwa hiyo mtu akisema ili tupangishe bandari ya Kanyara tumuulize Mwarabu, sio kweli. Kiko kipengele kinasema, wametumia maneno mawili ya Kiingereza, naomba mniruhusu niyaseme. Wamesema, wametumia neno will, we will consult. Samahani, tutamuuliza. Will na shall. Kwenye sheria kuna maneno mawili, kuna neno will na kuna shall. Shall ni lazima. Tungeandika we shall consult, yaani kwamba lazima tumuulize. Sisi mkataba wetu tunasema we will consult, will, W I L L. Kwa hiyo una hiari ya kumuuliza au kutomuuliza. Na unapomuuliza mwekezaji wa kwanza, mbele nasema hivi, we will consult so that, kwa Kiingereza, he will bring his proposal, ili ataleta, ataandika mradi na kutuletea. Tuna uwezo wa kukataa mradi au kuukubali. Hatulazimishwi kumpa bandari nyingine, hawezi kutulazimisha. Ndio kipengele kinachosema. Sasa wanapita watu wanasema hatuwezi kupangisha bandari nyingine mpaka tumuulize, lakini ile ni hiari, tunaweza kuuliza au tusimuulize. Tumetumia neno will, inaweza kuwa ngumu kuielewa, lakini huo ndio kweli. Sasa nawaomba muiamini serikali yetu, tumwamini Mheshimiwa Rais wetu, anatafuta pesa ili bandari iingize pesa zaidi ya mwanzo, ili hatimaye aweze kujenga nchi yetu, barabara zipigwe lami, vituo vya afya vijengwe vingi, na tuache kukopa. Mikopo inaumiza wajukuu zetu. Tutumie fedha zetu za ndani kufanya maendeleo yetu. Nyehunge oye! Nyehunge oye! Nyehunge safi! Kwa hiyo nataka muelewe hivi, tumesha saini mkataba.
Mkataba wa pili wa tatu bado. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea sana. Ilikuwa ni lazima jambo hili niliseme ili watu wa Buchosa wanielewe.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.